Kwa leo nimeona niendeleze mwendelezo huu hapa wa tutorial ambao nilikuwekea pale, tukareview tukaona jinsi ambavyo uliweza kupiga beat kwa kutumia Cubase, drums mpaka kila kitu. Lakini katika siku ya leo nimeona tena nisiendelee kuwa kimya, nikuletee kitu hichi hapa nikusogezee, tuweze kushare, ni share na nyinyi wote namna ya kumix hizi hapa backing vocals zika sound vizuri, kwa sababu najua kabisa kuna changamoto kubwa ya watu kutokuelewa namna ya kufanya hizi hapa. Ndio maana nafanya tutorial mfululizo nyingi katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Okay bana, sio mwongeaji sana, naomba nikaribishe wewe kama ni mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza katika hii hapa channel ya Jifunze Mix, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza ningekuomba uweze kusubscribe, lakini pia kitu cha pili gusa alama ya kengele. Okay, kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia ukigusa alama ya kengele utajifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel ya Jifunze Mix. Okay? Katika kumix backing vocal, najua kabisa nishafundisha awali namna kuiandaa project kabla ya kuanza kumix, namna kubalance vitu. Okay, tulifundishana namna kubalance vitu kwa kutumia mita. Okay? Waliofuatilia hiyo channel, waliofuatilia hiyo nani tutorial wanajua kabisa hata hapa wanajua kabisa nini ambacho kimefanyika, kwa sababu hapa nitaanza kumix tu kwa kuweka plug, kwa sababu nishafanya hizo nani mishe awali kabisa, kwa sababu najua kabisa wewe nishakufundisha. Lakini kama hujawahi kukutana hiyo clip, basi fuatilia chini ya episode ambazo zishawahi kupita kule, ukajifunze namna ya kuiandaa project, ni muhimu sana. Katika siku hii sasa nina magrupu mawili ambayo mimi nimeyatengeneza hapa. Group la kwanza lina sound vocal hizi hapa.
Sinthano ya mwana wosochera.
Okay, lakini pia kuna sauti tena hizi hapa.
Wosocherayo ndidali.
Nikiziplay zote kwa pamoja zina sound hivi.
Sinthano ya mwana wosochera.
Okay. Hatua za awali kabisa tuweze kufundishana, lazima uzipani left and right. Vocal zako lazima uzipani left and right. Ndio maana unaona kabisa hapa zoezi nimelifanya kabisa hapa. Nimefanya hivi bila kushiriki kwa sababu najua kabisa nishakufundisha. Kuna baadhi ya tutorial nyingi ambazo nimezungumzia ili swala la kupani left and right. Kwa hapo tutaanza kumix, tutatumia plug chache tu kumix, kwa sababu katika kutengeneza vocal sio lazima utumie plug nyingi sana, kwa sababu ukitumia plug nyingi sana zitakuchanganya, utaanza kukosa vocal, uhalisi wa vocal ambazo zina sound. Kwa hiyo utaanza kupata vocal kama vile viloboti, okay? Sasa na hapa tutatumia plug chache tu. Kitu cha kwanza ambacho mimi nitapenda kuanza nacho, nitaanza na compressor. Niliq vocal zangu sasa. Niliq zile vocal ambazo zinazidi frequency. Nitazikata kwa kutumia nani? Nitatumia nani hii hapa compressor, ala compressor stereo plug ambayo inapatikana kwenye vibando. Lakini kama huna vibando na unaona tu sisi tunazitumia, basi ni check kwa namba yangu inayopita pale tuweze kufanya biashara kwa uaminifu kabisa. Katika kuweka compressor hapa, bila shaka nishafundisha sana, mara nyingi nisharudia mafundisho ya namna ya kutumia compressor au namna ya kucompress vocal zako. Ina maana mimi hapa nitafanya kama mimi tu. Na ukitaka kujifunza kujua namna ya kutumia compressor, basi nenda kaangalie nani video ambazo zimepita kule, utakutana nalo hilo hapo somo la kutumia compressor. Hii compressor ni kubwa sana, ina vitu vingi, ina threshold, ina lat, ina attack, ina ratio, ina gain. Okay? Sasa mimi hapa kama tulivyofundishana, lazima nianze na threshold.
Sinthano
Niziwekee ukomo vocal zangu ambazo zinazidi, nitaiangalia vocal yangu inavyo sound.
ya mwana wosochera.
Hapa nitaweka 2 point, nitaweka 24.0. Ani threshold yangu itakaa pale. Nitakuja kwenye lati hapo kwenye ratio nitaweka 2.0 kukata zile frequency ambazo zinazidi juu huko.
Koma wakumana nane
Ataki naomba tu niiweke maeneo haya iwe na wahi kushika, lakini ratio iwe na wahi kuachia.
munthu wazisoniyo.
Kitu kingine wakati una mix hivyo, usiwe unaangalia compressor jinsi inavyo set, mimi inakuwa kuna set hivyo. Kumbuka kabisa vitu vinatofautiana. Tunaweza kutoka tofautiana room ambayo mimi nimetumia kurekodi vocal hizi, lakini pia vyombo ambavyo nimetumia.
Ina maana compressor usije ukapenda sana kukopi nani vipimo ambavyo mimi natumia hapa. Ina maana sikiliza vocal yako jinsi vile inavyo sound, alafu baadaye na wewe utengeneze kulingana na vocal yako inavyo sound.
Tano ya mwana wososhela.
Isintano ya mwana wosochela, wosochelayo tinaline
Okay, nita compress kama kiwango cha 5.0 kwenye gain yangu hii.
Koma wakumana nane munthu wazisomiyo.
wakumana nane komweko wandibweza lilemekezeke
Okay. Nitazima hizo drums.
wodzina lake.
Baada kwa kutumika hivyo, tutaangalia tena vocal yetu inahitaji nini, kwa sababu wakati una mix unasikiliza vocal yako na unaisikiliza, unajua kabisa kwamba nini ambacho kinahitajika na nini ambacho hakihitajiki. Sio kuwa unaweka plug tu kwa kufuata kwamba wanawekaga na hii na hii na hii na hii. Angalia kwamba vocal yako kwamba inahitaji nini uweke, kwa sababu kuna vocal zingine unaweza kuweka likiwa wakati vocal ziko vizuri, kwa hiyo ukaharibu zile engo ambazo zinasikika vizuri.
Sinthano
Isintano ya mwana wosochela,
Mimi ya kwangu hapa nitakuja nitatoa frequency kuanzia frequency ya 100. Nitaandika hapa frequency ya 100, nitazikata zile frequency za 100 kwa sababu ndo zinaleta ule mungurumo katika vocal. Okay?
ori wososhelayo
wosochelayo tinaline.
ndinaline
Okay. Kuna hii hapa main vocal, hii hapa ngoja nizime, inaniingilia, kwa hiyo tuweze tukaelewa vizuri.
Isintano ya mwana
Ngoja nitoe kiwango cha 100, 150, frequency ya 150 kwa sababu bado kuna wingu nalisikia linatawala vocal zangu.
wosochela, wosochelayo tinaline
Okay, nitatumia na nili Q hii hapa ambayo inapatikana katika Cubase kuangalia frequency ambazo zinaleta shida katika vocal yangu. Nitakuja kuinyanyua hii hapa, nitaangalia wapi maeneo ambayo yanaleta jam. Hii hapa na nili Q equalizer kwenye nani program ya Cubase 5. Haina tofauti na ile nani Fabo nani Q ya kwenye FabFilter, kwa sababu vile ambao nilikufundisha kwenye FabFilter hata kwenye Cubase hapa ni vile vile tu. Kwa naweza nikatumia hii nisiweke tena nani ya kwenye FabFilter, kwa sababu utashika hii kuangalia maeneo ambayo yanaleta jam.
wakumana
Okay?
nane komweko wandibweza lilemekezeke wodzina lake.
Hapa vocal zangu zinasikia kama zipo kwenye dumu fulani hivi kwenye drum, kwa hiyo nitashusha hizi hapa frequency, nitashusha namna hii.
Isintano ya mwana
Kwa kama unatamani kuendelea kuichunguza vocal yako, basi unaweza kuwasha vitu vingine hapa ukaendelea kurecue vocal yako ikae sawa. Kwa mimi vocal zangu hizi hapa naziona ziko sawa, kwa hiyo sitaendelea sana kuchokonoa huko. Okay?
wosochela,
Nitakuja nichukue kitu kingine tena hapa ambacho kinapatikana kwenye Cubase Stereo Enhancer hii hapa. Katika Stereo Enhancer nitakuja nichukue preset ya Mastering Ranger as a live hii hapa. Kwa hiyo nikiplay hivi utaona vocal yangu imeanza kuwa pana.
wosochelayo tinaline wakumana nane komweko wandibweza lilemekezeke wodzina lake.
Nikinyuti,
Isintano
okay, tukizima sasa before kuwe na sound hivi.
ya mwana wosochela, wosochelayo
After kitu kika sound hivi baada ya kuweka zile plug na kuliq.
tinaline.
Okay, tuko mbali sana, tumetisha, unaona jinsi tunavyozidi kusonga mbele. Kitu kingine ambacho kitafuatia hapa ni wewe tu kusikiliza kwamba nini ambacho hakipatikani katika vocal zangu. Okay? Kwa mimi hapa nitasikiliza vocal yangu hapa, afu baadaye nitaangalia kitu ambacho bado kinapelea humu. Unajitahidi kuwa makini sana kusikiliza Kwa sababu kuna baadhi ya plug zingine ukiziweka zinaharibu. Kwa mfano kama vocal yangu hapa sitatumia hata DS kutoa zile S kwa sababu vocal zipo vizuri sana, zina sound vizuri. Okay. Kitu kingine ambacho nitakiweka hapa ili kufanya vocal zangu zi sound vizuri kabisa, nitakuja nichukue kitu ambacho kinapatikana kwenye, nitatumia kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase 5, ni hii hapa stereo delay, lakini katika stereo delay nitakuja niweke 1 kwa 16 na hapa nitakuja kuweka 1 kwa 16. Naomba nikufahamishe hapa kwa nini tunaweka 1 kwa 16 huku, kwa sababu hii hapa ipo left and right, left na right, left and right. Kwa hiyo huku utakaposeti tofauti na huku, hata wakati unasikiliza vocal zako zitakuwa tofauti huku na huku. Kwa hiyo utakuwa unaona upande huu ziko tofauti na upande huu ziko tofauti. Kwa hiyo unajitahidi, labda kama unataka tu upate effect kama hiyo, basi unaweza ukaseti jinsi unavyoweza wewe. Lakini sisi leo tutaweka tu 1 kwa 16 huku na huku 1 kwa 16, lakini kwenye mix hapa tutaweka 9 na hapa tutaweka kiwango cha 9.0. Kwa hiyo hapo tukija kusikiliza vocal zetu sasa zina sound hivi.
Wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke isintano ya mwana wosochera, wosocherayo tinaline wakumana nane komweko wandibweza,
Okay? Maana bado hatujalizika, vocal zetu bado hatujalizika.
lilemekezeke wodzina lake.
Kuna plug ambazo zinapatikana kwenye Nomad Factor. Kwa mfano kama hii hapa Equalizer ambayo inapatikana kwenye Nomad Factor, nishaifundisha sana. Ila kuna baadhi ya watu hawana hizo plug. Okay, naomba nitumie plug nyingine ambayo inapatikana katika software ya Cubase hii hapa. Kuna baadhi ya Cubase hizi hapa kitu havipatikani, kwa hiyo unaweza kunicheki tu. Mimi nitawasha hapa, nitawasha hapa kwenye midi, lakini pia nitawasha kwenye midi namba 2 hapa ili ninyanyue zile midi ambazo zina sound vizuri. Kwa mfano sikiliza hapo.
Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo tinaline wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke
Nafanya hivyo kunyanyua juu ili uweze kutambua kitu ambacho kinafanyika hapo. Lakini hatuwezi tukaiacha hivyo.
dzina lake. Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo tinaline wakumana nane komweko wandibweza.
Tukizima ina sound hivi. Okay. Tutasikiliza tena katika beat tuone kwamba zina sound vipi tukiachia beat na nani na vocal zetu hapa. Tuwashe drums tu.
Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo tinaline wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke
Okay. Tutaendelea tuangalie tena maeneo, kwa sababu tunataka tupate vocal ambazo zimejaa, ambazo zimeshine, tunataka nani smooth vocal kabisa, zile ambazo ziko fresh. Nitatengeneza effects, katika effects itakuja no effect hapa, nitaangalia nani kitu ambacho takiweka hapa. Nitakuja nichukue kwenye Oz hapa, nitakuja nichukue CLA hii hapa. Kwa nitakapochukua hii hapa CLA, nitakuja kuisend katika group langu hapa. Nitasend namna hii. Okay, hapa nitaweka, nimeweka kabisa automatic. Ikiona 0.0 hapo, ujue hapo ndo iko 100. Kwa hiyo tutabaki na sehemu moja tu ya kupunguzia huku kuibalance effects yetu hapa. Kwa hiyo tukiplay nikiwa bado sijapunguza, utasikia vocals zina sound hivi.
Isintano ya mwana wosochera.
Kwenye hii hapa sitatumia nani, sita set mimi mwenyewe, nataka nitumie preset ambazo wao walizitengeneza kwa sababu waga zinanipa majibu mazuri sana. Bila shaka wewe mwenyewe hapo unasikia. Okay, sasa tuweze tukaiacha hivi full. Tuta play, yani tuta play kwa ujumla tuna ni yetu hapa. Tuta play vocal zetu zianze kuimba, alafu baadaye tuanze kuingiza taratibu kwa kusikiliza kiwango ambacho kinaingia hapo.
Isintano ya mwana wosochera. Wosocherayo tinaline.
Okay, sawa. Baada ya pale tena tutatengeneza effects channel kwa ajili ya kutia kitu kingine hapa. Katika effects channel hapa tutakuja tuchukue tena stereo delay ambayo inapatikana katika Cubase. Hapa sasa tutazima hivi ili watupe namba tuset sisi wenyewe vile ambavyo tunaweza. Sasa mimi nitaweka 125. Nitaweka 125 hapa, lakini hata hapa nitaweka 125. 125. Huku kwenye mix nitaacha hivyo full, ibaki full kabisa hivyo. Kitu kingine hapo tutakuja tuisend hapa kwenye group letu hapa, tutaisend hapa na tutakuja kuangalia huku, tubaki na hiyo sehemu moja tu ya kupunguzia. Okay, tukiplay tukiwa tujapunguza ita sound hivi.
Isintano ya mwana
Ina maana tuweze tukaiacha hivyo. Kwa hiyo kitachofuatia hapa ni kuipunguza hapa, afu baadaye tutaplay kuanzia mwanzo iimbe, afu baadaye tuanze kuingiza nani stereo yetu hapa taratibu.
Isintano ya mwana wosochera. Wosocherayo tinaline.
Okay?
Wakumana nane komweko wandikweza.
Siwezi kuishia hapo, tutatengeneza tena effects kwa ajili ya kuweka kitu kingine. Kitu ambacho tutakuja kukiweka hapa, tutatumia reverb ambayo inapatikana katika FabFilter. Na kwenye hii reverb nitakuja nichukue preset ya, nitakuja kwenye range hapa, lakini nitakuja kuchukua preset ya choir, okay? Nitachukua namna hiyo, lakini pia nitakuja kwenye group langu hapa nitaisend tena huku. Nitaisend hapa. Tutasikiliza tukiwa kama hatujaipunguza ina sound vipi.
Isintano ya mwana
Okay, kwa hiyo tuweze tukaiacha reverb yote hiyo, lakini pia kuna kitu ambacho tutakiongezea hapa. Tutakuja tutumie S1 Major Stereo, ni plug ambayo inapatikana kwenye vibando. Kwa mimi nitaipanua hivi.
wosochera.
Okay,
Wosochera.
unaona? Kwa hiyo baada ya pale sasa na yenyewe tutashusha hivyo hivyo, afu baadaye tuta play tuanze kuingiza taratibu.
Isintano ya mwana wosochera. Wosocherayo tinaline. Wakumana nane komweko wandikweza. Lilemekezeke wodzina lake. Isintano ya mwana wosochera. Wosocherayo tinaline. Wakumana nane komweko wandikweza.
Okay, hapa ngoja tena tutengeneze effects channel kwa tuje tuweke nani, tuweke delay. Nitatumia delay inayopatikana kwenye FabFilter kwa sababu hii hapa napenda kuitumia kwa sababu ina preset nyingi sana. Ina preset nyingi sana hii. Kwa hiyo ndio sababu napenda kuitumia. Nitakuja kuingia hapa katika preset zake hapa, tutaangalia kwenye choir hapa, tuweze kuchukua big up chorus. Baada ya pale tutakuja tuisend huku sasa. Tuisend katika effects yetu hapa. Kwa sababu uwezo ukamix backing vocal bila kuweka delay. Ile delay tunataka mikia ambayo inafuatia kwa nyuma ili kuzima mapengo ambayo yanabakia wazi. Tukiplay sasa tukiwa na delay yetu vocal ita sound hivi.
Isintano
Unaona delay jinsi vile inavyokimbia hapo.
ya mwana wosochera, wosocherayo.
Unaona? Kwa hiyo nayo hatuwezi tukaiacha hivyo. Alafu pia tutakuja tuiwekee tena stereo 1, au ngoja leo nitumie kitu ambacho kinapatikana kwenye Bluetooth bundle hiki hapa. Nitatumia kitu cha kwenye Bluetooth bundle kuifanya delay yangu isitawale sana vocal, ikae left and right mwishoni kabisa. Kwa hiyo nikifanya hivi naiweka pembeni ili isije vocal yangu ikaharibiwa pale katikati. Ora nikiplay hivi
Ndinaline
utasikia delay yetu ipo mwishoni kabisa. Na tutapunguza hapa, tutaplay sasa tuanze kuiweka taratibu.
Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke wodzina lake. Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline.
Okay, bila shaka pale umeona. Sasa hapa tuna sauti. Tulikuwa na sauti kama tulikuwa bado zile za bass, kwa sababu hapa ni kama mid. Kwa hiyo bado zile sauti za bass na hatuja mix. Kwa hiyo cha kufanya pale, kuna uwezekano mkubwa kutumia zile preset ambazo tumetengeneza katika zile vocal zingine tukazipaste tena katika ile group ili kuepusha usumbufu tena kuanza kumix. Kitu kingine ambacho tutakuja kukiseti pale, tutacheza na nani? Tutacheza na compressor tu pekee, kwa sababu compressor haziingiliani. Kwa hiyo cha kufanya nitakuja hapa kui paste, kuicopy hapa preset yangu ambayo nimetengeneza hapa, nitacopy alafu baadaye nitakuja ni paste katika vocal hizi hapa. Nita paste namna hii. Kwa hiyo nikipaste kitu ambacho nimekifanya kule na hapa kitafanyika hapa. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunatakiwa sasa hapa tukifanye, nitaziplay zenyewe kama zenyewe hizi hapa, tuzisikilize na zenyewe.
Isintano
ya mwana
Sasa hapa katika EQ hapa nitaacha zile nitatoa frequency.
wosochera
wosocherayo ndinaline wakumana nane
komweko wandibweza
Okay?
lilemekezeke
Nitaangalia zile frequency ambazo zinaumiza sehemu gani zipo.
wodzina lake. Isintano
ya mwana
Okay, nitashusha hapa. Kuna frequency ambazo zinaleta shida.
wosochera
wosocherayo ndinaline
Okay? Katika compressor hapa tuangalia sasa. Compressor hii nitarudisha hivi.
wakumana nane
komweko wandibweza
Nitaiweka compressor hapa.
lilemekezeke wodzina lake. Isintano
Nitaweka 29.0 kabisa hapo. Okay?
ya mwana wosochera
wosocherayo ndinaline wakumana na
Okay, tutasikiliza zote sasa hizi hapa. Kwa pamoja zina sound vipi? Twende.
Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline wakumana na
Nikizima utaangalia kabisa kwamba hakuna sehemu ambayo inabakia wazi.
Isintano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke Lake. Isindano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline, wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke wodzina lake.
Tukiplay sasa, tukiachia vitu vyote ziwe zinapiga na drums hizi hapa, vocal ita sound hivi.
Wosocherayo ndi isindano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinali isindano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline, wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke wodzina lake. Isindano ya mwana wosochera, wosocherayo ndinaline, wakumana nane komweko wandibweza, lilemekezeke wodzina lake.
Okay, paka pale sina la ziada, naomba nikualike katika episode ya pili ambapo tutakuja kufundishana namna ya kuedit hizi hapa nani, hii hapa main vocal ambayo ina support hizi hapa zote. Okay, naomba uzisikilize nayo.
Wosocherayo ndinali ine, wakumana nane ine komweko wandibweza, lilemekezeke o dzina lake isinthano.
Isindano.
Okay? Nikualike tena tuje tufundishane namna ya kutumia hizi ya kumix hii hapo main vocal ika sound vizuri, kwa sababu katika hii hapa project tutafanya mix ya backing vocal tumefanya, lakini pia tutakuja tufanye mix ya main vocal, lakini pia tutakuja tufundishane namna ya kubalance sasa vitu vyote, kwa mfano vocal na beat, maandalizi ya kuelekea kwenda kufanya mastering. Okay? Naomba niseme nikukumbushe wewe ambaye unaangalia video hii hapa lakini hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe, lakini pia wanaohitaji preset za mix, wanaohitaji plug, program zote za production zinapatikana hapa kwa bei nafuu. Lakini pia wewe unahitaji kuendelea na elimu na mafunzo hapa kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza kunicheki kwa namba yangu hiyo inapita WhatsApp. Ukanicheki huko nikakupa link ukajoin, au ukaingia kwenye description pale ukajoin mwenyewe kabisa, link nimekuwekea pale. Lakini vitu ambavyo haviruhusiwi ukifika kwenye group kule, huruhusiwi kuweka link ambazo zinatokea YouTube. Labda kama wewe mwalimu ambaye unafundisha tutorial pale unaweza ukaweka vitu vyako watu wakajifunza, lakini kama vitu vingine ambavyo havihusiani kabisa, tafadhali ni kitu ambacho hakiruhusiwi kukifanya. Okay? Wewe kama upo kwa ajili ya kujifunza, basi nakukaribisha katika hilo group. Kuna maproducer wengi sana utakutana nao, vitu vingi utasaidizana nao, mambo mengi mtaulizana. Okay? Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema. Tukutane katika sehemu ya pili.